Zote nimekuwa nikiamini sana katika jitihada na mazoezi, na nimekuwa nikiamini kwamba kufa kwa imamu sio mwisho wa kufanya ibada, sio. Kwa hiyo akifa imamu inabidi utafute imamu mwingine, ibada ziendelee. Kwa hivyo hata wakati ambao nilikuwa sipati nafasi ilikuwa inivunji moyo, nilikuwa naamini ipo siku nitapata nafasi ambayo inastahili sawa na heshima yangu. Nashukuru wadhamini ambao wameniwezesha mimi binafsi kupitia maandalizi yangu, tukianza na Just Fit, tukija na kakaangu Mohamed bin Slum amenisupport sana, nashukuru sana kwa support yake. Niseme tu nashukuru sana kwa washabiki wangu kwa kuwa wamenivumilia muda mrefu, wameonyesha nguvu kubwa sana ya kulifuatilia pambano langu, lakini pia nashukuru Mungu kwa ameniwezesha kufanya ambacho nilikuwa nastahili kukifanya kwa muda mrefu kwao. Elvis sio bondia rahisi, na kuonyesha kuwa sio bondia rahisi, sio bondia ambaye amewahi kupoteza kwa knockout. Hii ndo mara yake ya kwanza, na ni bondia ambaye anacheza kilo 78, umeelewa? Mimi nimempandia uzito. Lengo nilikuwa nahitaji hili taji ni kiu changu cha muda mrefu, lakini nilikuwa nataka kuapprove WBO kwamba mwili wangu na uwezo niliokuwa nao ni vitu tofauti. Lakini pia nilikuwa nataka kutuma salamu Morogoro kwa watu ambao walikuwa wanaamini labda naogopa zile piku kama mabibi harusi wa huku. Sawa bana. Nilikuwa nataka kutumia hii fursa kama mfano wa kuonyesha kwamba dau likifikwa ambalo lipo katika makubaliano yangu mimi na timu yangu, pambano litapigwa hata la kirafiki ili tuone nani ni nani. Kwanza nimedokezwa hapa na mheshimiwa kwamba nimefunguliwa milango rasmi ya kuja kufanya mambo makubwa Zanzibar zaidi ya hili. Binafsi kwangu ni fahari sana, na naamini nitaitumia fursa hiyo kama chachu ya kunitoa hapa kunisogeza mbeleni. Lakini nina imani sana na maboksa wa Zanzibar kutokana na imani kubwa ambazo zipo kwa makocha wao ambao wapo kina Alfani Kijiwe, ni watu wametoka Tanga, ngumi wanaijua na wamehamisha makazi huku na bado wana maboksa wazuri. Kwa hiyo naamini tunaweza kutengeneza Mwakinyo wengine wa mwaka 2030. Hiyo ni mipango ya WBO kwa sababu sasa hivi nishaingia katika organization za watu. Kwa hiyo chochote ambacho nataka kufanya inabidi niwashirikishe na wao, kama wakikubali nitafanya, lakini na hamu ya kuwapa mashabiki zangu ambacho wamemiss kukiona kwangu kwa siku zote. Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kupigana. Nashukuru Wazanzibari kwa kunipa hii platform. Nashukuru Serikali ya Mapinduzi kwa kusikiliza kiu yetu na kufungulia mchezo wa ngumi. Lakini nashukuru walimu wangu ambao wamenisupport kwenye hili pambano. Kuna mechi moja nilicheza baada ya Ramadhani, sikucheza katika ubora wangu ambao ilileta maneno mengi sana mpaka ikafika mahali walimu ambao nilikuwa nao awali walikuwa wanaichukulia kama ni laana, nimeharibika baada ya kutoka kwao. Kwa hiyo nilitaka niwaprove kwamba Champezi is real talent, na hiyo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Najua majukumu yangu ya kufanya, kama ambavyo alitumwa mtume aje kufundisha dini alafu aondoke, ndivyo ambavyo mimi nimekuja kusimamisha boxing ya Tanzania. Wakati wangu ukifika nitaondoka. Kwa hiyo nashukuru nimepata nafasi hii ya kuwa mmoja wa familia ya WBO. Nawashukuru sana waandishi wa habari na nyinyi kwa kuwa nafikiri kupitia nyinyi mtalifanya hili lifike mbali zaidi. Lakini pia hii ndio mara yangu ya kwanza kucheza uzito wa juu na mtu kama yule, lakini nilikuwa na hamu ya kufanya kitu cha ziada ili ni approve watu kwamba nikisema sitaki kupigana na boxer kwa sababu hana rank, siofii kama namuogopa, kwa sababu kama mnafikiri ambaye ana mwili wa kuchora maua namuogopa, huyu jamaa ana vijuba kuliko yule, lakini niliweza kusimama tukabishana na baadaye akashuka, sio? Kwa maana yake ni nini? Niko fiti sana, najiamini sana, na mazoezi ya kutosha, na kama wafadhili wake walikuwa wanasubiri ili pambano ili watafute cha kunibezea, waje mezani, mikataba ikisainishwa, yani nitafunga ndoa na nitaonyesha uwezo wangu inshallah. Mimi sina cha kusema nyongo wazee wangu bwana. Sina cha kusema nyongo. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza wale watu wote walioniswalia kwa Mwenyezi Mungu, waliomswalia Mtume, ibada zao hazijapotea, nimefanikiwa kufanya jambo. Nashukuru kwa hilo tu. Haya mambo mengine ya mitandao haya, siku ambayo mtasikia nazikwa Mnyanjani Tanga, maanake ndo sitapigana tena, lakini kama naishi kwa familia yangu, watu walionizunguka, marafiki zangu wa karibu ambao wamekuwa na imani na mimi. Mshikaji wangu amekuja huyu, mama yake leo ameswali, ameniombea Mwenyezi Mungu. Mtu sijawahi hata kuonana naye, lakini imani tuna ni watu wanaonitakia heri. Kuna 1000 nyuma ya hawa wanafanya hivi. Kwa nini niongee maneno ya kuwaudhi wakati nimewafurahisha na mkano? Asanteni bwana, kwa sababu nilikuwa nimepotea mtandaoni kulingana na maandalizi, lakini ni vizuri, najisikia fahari nyingine mpya kwa sababu umeniongezea. Mheshimiwa Rais bwana, kama leo ni siku yake ya kuzaliwa na mimi nimefanya jambo la kihistoria ambayo tangu Tanzania ipate uhuru halijawahi kutokea jambo kama hili.